HAS_BILLION, hii ni kwa ajili ya wale ambao wamepata nafasi ama fursa ya kuisikiliza Teacher Konde, wimbo ambao Harmonize amewachia muda mfupi uliopita, na unaambiwa maajabu yake kwenye upande wa watazamaji yamekuwa ni mengi zaidi. Nimepata nafasi ya kuweza kutazama, of course ni audio lakini inatazamika, audio yenye cover. Unaweza kusoma kile ambacho Harmonize ameweza kukitengeneza kwenye hii cover kama ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza pia ukawa unaona. Harmonize ameweza kutumia creativity, yani ubunifu wa hali ya juu ambao umeweza kujitokeza kwenye hili ambalo mimi nimeweza kuliona, na of course kwa namna ambavyo nimetazama, namna ambavyo wimbo umesukwa kuanzia cover ya wimbo, lakini pia namna ambavyo Harmonize ameweza kudesign, unaweza ukaona kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo kwa namna moja ama nyingine alihitaji uhalisia wa cover uonekane pia kwenye wimbo ambao ameweza kuimba, ama alihitaji uhalisia wa kile ambacho alikuwa amekiimba ndani uweze kuonekana kwenye cover. Kuna alama ya mkono kama ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unatazama na kuona vile vile. At the same time pia kuna maneno ambayo alikuwa anaandika, yani huu mkono unaonesha kwamba ulikuwa unaandika, yameandikwa Teacher, TEA kama ambavyo unaweza kuwa unaona CHER Teacher, yakawa amekaa kwenye cover na akatengeneza pia picha kile ambacho wao walikuwa wamekikusudia. Lakini pia ukiachana na yale maneno ambayo mimi pia ninayaona hapa, unaweza pia ukatazama namna ambavyo wamedesign kuibrandi Konde Gang kwa kina, kwa sababu hapa, hebu tazama na mimi hapa tunaiona logo ya Konde Gang. Ukiachana na logo ya Konde Gang, pia tunaona rangi ambazo zimetumika hapa ni rangi zile ambazo Konde Gang amekuwa akizitumia sana. Ninaiona rangi ya njano hapa, lakini pia nikitazama kwa uzuri kabisa nina uwezo wa kuiona rangi nyeusi pia amekuwa akiitumia, na wameweza pia kuweka logo yao ya Konde Gang, naizungumzia Konde Music Worldwide, nayo pia imeweza kukaa hapa kama ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza ukatazama na ukawa pia unajionea. Lakini pia kama itoshi, sio kwamba tu wameweza kushare na sisi hivyo vitu pekee, wameenda mbali zaidi na kuweza kutupa ule mjumuisho wa kala ambazo kwa upande wao wamekuwa wakizipenda. Mara nyingi Harmonize cover zake zimekuwa na rangi ambazo zinakalilika. Amekuwa na rangi ambayo ni hii ya njano ambayo wanaitumia kama logo yao ya Konde Gang, lakini ukiachana hii rangi ya njano ambayo amekuwa akiitumia, amekuwa pia na hii rangi nyingine ambayo unaiona nyeusi kama ambavyo amekuwa akifanya pia, moja kati ya kala ambazo zinaonekana mara kadhaa kwenye kazi zake, cover zake, video zake, mara kadhaa tumekuwa tukiona hivyo. Lakini pia bwana HAS_BILLION, ukienda mbali zaidi una uwezo wa kuwa unaiona pia rangi ya kijani. Amekuwa akitumia sana hiyo rangi mpaka watu wanajiuliza, he, Harmonize mbona kijani rangi ya watu? Lakini pia nadhani ni mapenzi and we know that. Lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti team, watu, sehemu kadhaa ambazo zinatumia hiyo rangi. Tumemwona mara nyingi amekuwa pia ni moja kati ya masapota wakubwa wa timu ambazo ni timu zinazotumia pia rangi ya kijani. So it is something ambacho tumeshakizoea na tumekuwa tukikiona mara kadhaa. Lakini mwana HAS_BILLION, mbali na rangi tu, mapokezi ya wimbo yamekuwa ni makubwa. Narudia, mapokezi ya wimbo wa Teacher Konde yamekuwa ni makubwa kwa wafuatiliaji, watazamaji, waangaliaji wa mitandaoni. Nadhani hili wanaweza kawa wameliona pia. Mimi nimeenda kwenye mtandao wa YouTube kwa mara ya kwanza. Wakati nimefika kwenye akaunti yake mara baada ya kupata notification, ilikuwa ni ndani ya dakika 11 tu tayari alikuwa ameshatandika watazamaji zaidi ya 18,000. Unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo mapokezi yamekuwa ni makubwa kwenye huu wimbo wa Teacher, na watu wana uwezo wa kusimama na kusema kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo nazo zinaenda kuiandika pia historia yake. You never know, huenda pia ikaenda kuwa audio yenye watazamaji wengi ndani ya muda mfupi. Lakini pia mwana HAS_BILLION, ikiachana tu na kwamba inaenda kuwa moja kati ya audio yenye watazamaji wengi ndani ya muda mfupi, ni moja kati ya audio ambazo zimepata likes nyingi. Yaani nimejaribu kuangalia likes ambazo zimejitokeza hapa, ni likes nyingi kuliko kawaida. So ni moja kati ya ishara pia ambayo inaonyesha kwamba ni moja kati ya kazi ambazo zimekuwa na mapokeo makubwa zaidi. And far enough ni kwamba tukijaribu kuitazama comment section kwenye huu wimbo, comment section. Inatia moyo, yani inamfanya Harmonize aendelee kukaza na kupambana na kila linapoitwa leo kuonesha kwamba bwana, mnachonionyesha kama sapoti siwezi kuwapuuza hata kidogo. Sina budi pia kuendelea kuhakikisha kwamba naonesha uwezo wangu juu yenu. Na Harmonize alichoamua kufanya kwa upande wake akaweza pia kuiachia pale, na comment zimekuja nyingi. Kwa mfano hapa nina comment ya Sani sekunde 12 zilizopita, anasema Teacher ni mmoja tu, wengine wote ni wanafunzi. So unaweza ukaona kwamba ni ishara ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaonyesha hali ya kukubalika. Teacher ni mmoja tu na wengine wote ni wanafunzi. Lakini pia nina comment ya mrembo wangu anaitwa Harima Saidi, anasema Harmonize na kupenda bure. Harmonize na kupenda bure. Unaweza kuona kwamba hii ni moja kati ya comment pia ambayo imeweza kujitokeza na inaonyesha kwamba wao kwa namna moja ama nyingine wamependezwa na kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Nimepata ya time pia kuweza kusoma hii comment nyingine kutoka kwa Saidi Ramadhani. Saidi Ramadhani anakuambia Teacher ni komesha lao, alafu ameachia emoji nyingi za alama ya fire. So ni moja kati ya ishara kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo pia yeye kwa upande wake amezikubali. Nimeenda mbali zaidi mwana HAS-BILLION hapa, nasoma comment ambazo ziko chini ya dakika moja. Kuna hii comment pia hapa ambayo yenyewe imeanza kwanza na emoji za tembo. Tembo, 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 tembo. Na mara baada ya kukamilisha na emoji za tembo, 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 naona hapa ameandika teacher. Teacher ya kawaida alafu inamalizia na i nyingi, sijaiona r, so nisome tu teacher. Ehe, mashabiki wa Harmonize hao. Lakini pia nimepata time ya kuweza kuisoma pia comment nyingine hapa, comment ya anaitwa Johnny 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 Double J J J John anasema hakuna msanii ambaye ananifurahisha kama Teacher. Nadhani nataka aseme Harmonize. Hakuna msanii anayenifurahisha kama Teacher. Moja kati pia comment ambayo nimeipokea this time around, kanibidi nisogeze kwa ajili yako mwana HAS-BILLION. Imani yangu ni kwamba pia na umepata ya time ya kuweza kuisikia comment ambayo ameweza kuiachia hapa. Hakuna msanii anayenifurahisha kama Teacher. Hapa nadhani tuiongeze tu, hakuna msanii anayenifurahisha kama Harmonize, kwa sababu tunadhani ndo lilikuwa lengo la yeye kuweza kuandika. Lakini pia mwana HAS-BILLION, moja kati ya big time ambayo nimeipokea kwenye hiki ambacho ameweza kukisogeza kwa ajili yangu hapa ni Mwajuma Rashidi. Yes, Mwajuma Rashidi naye ameweza kuja hapa, yameachia emoji za fire nyingi na amemalizia na emoji ya tembo. Big time kwa Teacher Harmonize, wimbo mpya ambao umetoka muda mfupi uliopita, mimi nikaipokea nikasema sina budi kuweza kushare na wewe. Nadhani pia mwana HAS-BILLION umeusikiliza, na hayo ndo mapokezi ya mashabiki wa Harmonize kwenye huu wimbo ambao unaenda kwa jina la Teacher. Yapi ni mapokezi yako mwana HAS-BILLION? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.